La yablughukum ghalibun, la yaghlibukum ghalibun ba'da an kuntum mamlukin, kwa sababu muna authority na power, mmepewa mamlaka, muna uongozi, hamsumbuliwi na wale wasumbufu wanaosumbua mataifa mengine. Nyinyi mko juu, muna heshima. La yaghlibukum ghalibun, yule mwenye kushinda hawashindi nyinyi, bimaana watu wanaotaaradhi mambo ya mataifa mengine, nyinyi hawawezi kukufanyieni hivyo, mko chini ya uangalizi wa Allah. Baada an kuntum mamlukin, baada ya kuwa kwa muda mwingi mlikuwa munamilikiwa kama mlivyokuwa kwa Firauni. Sasa nyinyi hamtomilikiwa tena, hamui chini ya utawala wa mtu, nyinyi wenyewe ndo watawala. Baada an kuntum mamlukina li Firauna, baada ya kuwa nyinyi muda mrefu mlikuwa mko chini ya mamlaka ya Firauni, mnamilikiwa, mnanyanyaswa. Sasa nyinyi mmepewa uhuru, ni watu ambao muna mamlaka yenu wenyewe. Chini ya Firauni mlikuwa mamlukin, mmemilikiwa, makhurin, mnatezwa nguvu, mnasumbuliwa. Fa anqadhakum minhu biighraqihi, Allah amekuondoeni kwenye tabia ya kunyanyaswa, kumilikiwa, baada ya kuangamizwa Firauni kwa kuzamishwa. Sasa hivi mko huru, mnatawala, mnajitawala wenyewe. Qala al-Baydawi, mwana wa chuoni Baydawi amesema, lam yub'ath fi ummatin ma bu'itha fi bani Israila min al-anbiya, katika maisha ya dunia hii hawajapelekwa mitume wengi kwenye umma fulani kama walivyopelekwa mitume wengi kwa Banu Israili. Mitume wengi hata tunaosomewa sisi kwenye kitabu chetu cha Qur'ani, wengi wanatoka kwenye taifa la Israeli. Kwa hiyo ni neema ya Allah akawaneemesha. Walidhalilishwa, halafu akawakomboa kutoka kwenye idhilali ya mamlaka ngumu kama ya Firauni. Sasa wanaambiwa basi washukuru neema hiyo. Jengine ambalo Nabii Musa kawakumbusha watu wake, wa atakum ma lam yu'ti ahadan min alalamin, Mola wenu amekupeni neema nyingi, amewafadhili sana kwa mambo ambayo hajawapa katika walimwengu wowote wale kama alivyokupeni nyinyi. Nyinyi mmependwa, mmebebwa, mmefadhiliwa sana. Kwa hiyo shukuruni neema za Allah, msimkufuru. Katangulia kuwakumbusha neema, anawanyenyekea walipe shukurani, wasiwe wapinzani kwa Allah. Ai, maana yake wa atakum ma lam yu'ti ahadan min alalamin min anwa'i al-in'ami wal ikrami, amekupeni aina mbalimbali za neema, amekupeni namna mbalimbali za utukufu na heshima. Min falqil bahri, amekupitisheni kwenye njia ya ajabu, kapasua bahari, maji yakakaa kando, mkapata njia ya kwenda kwa miguu ndani ya bahari. Wa tadhlilil ghamami, mlipokuwa mnatangatanga tanga majangwani, hamna majengo wala miti hakuna, Allah amekuwa akakufunikeni kwa kivuli saa zote cha mawingu. Wa inzalil manni wasalwa, jangwani kwa sababu hakulimwi chochote, hakumei mti, Allah kwa fadhila zake amekupeni chakula already prepared, manna na salwa. Mambo ya maajabu ajabu mengi amekufanyieni nyinyi. Wanahwiha, na mingineyo ya mfano wa hayo. Kakupeni neema nyingi ambazo hajawapa watu wa mataifa mengine. Ya qaum. Alafu Nabii Musa baada ya kuwakumbusha neema akawafikishia message aliyotumwa kuwafikishia. Ya qaumi, enyi watu wangu, udkhulul arda almuqaddasata, sasa mnaambiwa muingie kwenye nchi, kwenye ardhi tukufu, ardhi yenye manufaa. Baada ya kutangatangwa jangwani sana, sasa umefika wakati mkae kwenye nchi kama wanavyokaa watu wengine, muishi maisha ya kawaida. Udkhulul arda almuqaddasata allati Kataba Allahu lakum, ingieni kwenye hii ardhi tukufu ambayo Allah amekuandikieni, kapanga mukaishi hapa. Qala al-Baydawi, mwanawachuoni huyu Baidawi kwenye aya hii amesema, hiya ardhu baiti al-Muqdis, ardhi hiyo iliyoitwa al-Muqaddasa ni ardhi ya Baitul Muqdis, ni eneo ambalo kwa wakati huo lote lilikuwa linaitwa Sham. Baitul Muqdis ndo hapo Palestina. Sumiyat bidhalika, imeitwa hivyo al-ardul muqaddasa liannaha kanat qararul anbiyai wa maskanul mu'minin. Kwa muda mrefu eneo hilo lilikuwa linakaliwa na manabii na waumini wanaowafuata hao manabii. Ni eneo lililosimamiwa kidini kwa muda mrefu. Kwa hiyo hapo palikuwa panatendwa haki, uadilifu, anaabudiwa Allah, pakaitwa hivyo. Munaambiwa mkaishi hapa sasa baada ya kutoka Misri, na halafu wakafanya baada ya kutoka Misri wakaambiwa wakakae eneo hilo. Wa maana allati kataba Allahu lakum, na maana ya haya maneno al-ardul muqaddasa allati kataba Allahu lakum, maana yake Allah kakuandikieni, allati wa'adakumuha, Allah ameahidi atakuwekeni kwenye eneo hili. Kataba Allahu maana farada Allahu, wa'ada Allahu, wa'adakumuha, Allah amekuahidini kukaa katika ardhi hii, ala lisani abikum Israil, kwa lugha ya baba yenu Israil, Yaqub yani ndo Israil. Waqadha, na ameamua Allah, antakuna lakum, ardhi hii iwe ni ardhi yenu. Wanakaa watu wanaokaa sasa hivi, lakini Allah ameamua ardhi hii iwe ni ardhi yenu, kwa sababu hao wanaokaa hapo si watu wazuri, ni makafiri, hawana dini. Hawa wanaomfahamu Allah wakae wakalete ustaarabu pale, uadilifu, walinganie dini. Wao ndo watakuwa na mamlaka, wawasimamie wale watu wasiofahamu. Kwa kuingia kwa hawa pataboreka pale mahala, kama ambavyo Maka ilikuwa na ushirikina, akapelekwa mtume ili akawafundishe wabadilike. Ndo lengo la Allah. Wala tartaddu ala aqabikum, agizo hili mmepewa, nimetumwa nikufikishieni, musikatae. Wala tartaddu ala aqabikum, musirudi nyuma kwenye visigino vyenu, yani mkatoka kwenye haki mkafuata batil, mkamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Mkifanya hivyo, hili agizo mmepewa ni wajibu kulitekeleza. Msipolitekeleza mtakuwa mmeasi. Fatanqalibu khasirin, mtakuwa ni watu mliokula hasara. Kitendo cha kutokutii amri ya Allah kitakupelekeeni nyinyi muhesabiwe vibaya, mtakuwa ni watu mliokula hasara. Wala tarji'u mudbirin, musirudi katika hali ya kukimbia au kukataa kutekeleza agizo. Khaufan min aljababira, kwa kuwaogopa watu wababe wanaokaa humo. Allah anajua kuwa kuna watu wababe, lakini pia yeye hawa ni viumbe wake kama ambavyo na nyinyi ni viumbe wenu. Kaamrisha ingieni, musiwaogope waliomo, ogopeni kuja kwenda kinyume na amri ya aliyekuamrisheni. Qala fi tashili, mwanawachuoni aliandika tafsiri ya Tashili amesema kwenye aya hii, ruya, imesimuliwa hadithi, annahu, kwamba lamma amarahum Musa bidukhuli al-ardh al-muqaddasa, Musa alipowaamrisha wana wa Israeli waingie kwenye hiyo ardhi tukufu, khafu min aljabbarin, waliogopa kuingia kwa sababu wakaazi wa ardhi hiyo ni wababe wa kivita, na wao hawapendi fujo. Kusema pale wenyewe watata, hawaeleweki, tukiingia pale watatuvuruga, Watatupiga. Kwa hiyo hatuendi sisi kuchokoza kwa makusudi. Wameambiwa kwa amri ya Allah na usimamizi wa mtume wake waingie, wakaogopa kuingia kwa sababu wakazi wa eneo hilo ni wababe. Alladhina, hawa wababe ni watu ambao fiha, wamo katika huo mji walioambiwa wao waende. Wahamu an yarji'u ila Misr, wameambiwa waende Palestine, wenyewe wakasema bora turudi Misri tulikotoka kwa Firauni kuliko kuingia kwenye mji huu. Ingieni hapa, wanasema hapana, bora ya kule tulikotoka kuliko hapa. Qalu, kwa hiyo kwa sababu hawakuridhika na agizo hili, wana wa Israeli wakasema kumjibu mtume wao Musa alayhi salam, ya Musa, ewe Musa, inna fiha qauman jabbarin, kwenye nchi unayotuambia tuende mule kuna watu wababe. Inna fiha, hakika katika ardhi ile, qauman jabbarin, kuna watu majabari, watata watu wake. Idhamu la ajsami, kwanza watu wenyewe wana maumbo makubwa, wakubwa kweli kweli. Tiwalul qama, warefu kwenda juu kuliko sisi. Yani watu wale sisi tutawaweza vipi? La qudrata lana ala qitalihim, hatuna uwezo wa kupambana nao wakiamua vita. Wako nchini kwao, watapokeaje wageni tukirahisi rahisi? Watatusumbua wale, hatuna uwezo wa kupambana nao. Wahumul amalika min baqaya adin, watu hao ni kabila la Amalik katika mabaki ya kizazi cha watu wa Adi walioangamizwa. Watu wa Adi, si tunaambiwa katika Suratul Fajri, Allah anasema lam yukhlaq mithluha fil bilad, hawajaumbwa tena watu design hiyo katika miji mingine. Wakubwa walikuwa wakimo, wakunjufu wa maungo, wana nguvu. Halafu hata mtume wao Nabii Hudi aliwasifia, wa idha batashtum batashtum jabbarin, nyinyi watu mkipambana mnapambana kibabe. Fattaqullaha wa atiuni, mcheni Allah, nisikilizeni mimi ninavyokuagizeni. Kwa hiyo walikuwa ni watu wa aina hiyo, wakubwa, wana nguvu. Wana Waisraeli wakasema sisi kwa watu wale hatuendi kuchokoza. Wa inna, na hakika ya sisi, wanasema wana Waisraeli kumjibu mtume wao, wa inna lan nadkhulaha hata yakhruju minha, kwa sababu watu wa ardhi ile ni wababe, sisi hatuingii, labda watoke. Sasa watoke wende wapi? Na nyinyi ndo mnaambiwa muingie, mkawalinganie, mchanganyike nao. Lan nadkhulaha hata yakhruju minha wa inna lan nadkhulaha, tunakuthibitishia Musa, sisi hatuingii kwenye ardhi ile hata yakhruju minha, mpaka wababe wale watoke waiache nchi. Yani maana yake lan nadkhulaha hata yusallimuha lana min ghairi qitalin, hatuingii kwenye ile nchi mpaka wenye nchi wakubali, waridhie sisi tuingie bila ya vita. Tukithibitishiwa tunaingia kwa amani, wenyewe wameridhika, basi sisi tutaingia. Lakini watu kwa wale wasifu wao tunavyowajua hawatoridhia sisi kuingia tu hivi hivi. Fa in yakhruju minha, kama watatoka kwenye hiyo nchi, na kutoka kwenye nchi sio kwamba wakimbie, kama vile tunavyosema mara kwa mara. Firauni pia aliwaambia watu wake wa Misri kuhusu Musa na Harun, in hadhani la sahirani yuridani an yukhrijakum min ardikum bisihrihima, hawa ni wachawi wawili wanataka wakutoeni nyinyi kwenye nchi yenu kwa uchawi wao. Sasa watu wawili watawatoa nchini kwao watu nchi nzima, mamilioni ya watu, si rahisi. Bimaana inachotakiwa kifahamike, Hawa wamekuja na jambo lao, jambo lao watauza kwenu, mkiwakubalia yale ya kwenu yote yatapotea, yatazimika, mtaendeshwa na mambo ya kwao. Wamekuja na dini mpya, sera mpya, mila mpya. Kwa hiyo kule kusifikana kwenu duniani kutaondoka, kwa sababu yale yaliyokufanyeni msifiwe hayatokuwepo tena, watayafuta hawa. Kwa hiyo na wao wanavyosema hawa labda watoke, bimaana wasalim amri, yale yao yote yawe chini, wakubali kwa ridhaa zao mabadiliko. Wakishakubali kwa ridhaa zao bila ya fujo, bila ya vita, itakuwa kama wametoka kwenye nchi yao. Sisi tutaingia ikiwa wataridhia. Fa in yakhruju minha, kama watatoka kwenye nchi yao, fa inna dakhilun, sisi ndo tutaingia. Bila hivyo hutupeleki Musa. Yani maana yake wanakusudia la yumkinuna dukhula madamu fiha, hatuna uwezo wa kuingia kwenye mji ule au kwenye ardhi ile madamu wenyewe wapo, wana nguvu, wamejiimarisha, wana uongozi wao, wana utawala wao. Fa in kharaju minha, wakikubali kuresign, wakaachia mila zao, dakhalnaha, sisi tutaingia kwenye huo mji. Wakisema wanatetea vya kwao, sisi uwezo wa kupambana nao hatuna. Qala rajulani min alladhina yakhafuna an'ama Allahu alayhima, kuna watu wawili katika Banu Israili ambao wanaogopa kuasi neema za Allah zilizoko juu yao, wakasema kuwanasihi wenzao. Falamma jabanu, walipoingiwa na woga wana wa Israeli, haradhahum rajulani, walitoka miongoni mwao watu wawili, wakawahamasisha, wakawapa nasaha. Minan nuqabai, hawa walikuwa ni katika wale viongozi wa kabila kabila zao. Rajulani minan nuqabai ni watu wawili ambao tumeambiwa kuna kabila 12 za Banu Israili, kila kabila ina kiongozi wake. Kwa hiyo katika wale viongozi wa zile koo za wana wa Israeli, wawili walikuwa wanamuogopa Mungu, wakaona watumie na wao uwezo walionao kuwanasihi wenzao. Mimman yakhafu amra Allahi, hawa wawili ni katika wale ambao nyoyo zao ni laini, wanaogopa amri za Allah. Wayakhsha iqabahu, na wanaogopa adhabu za Allah. Wa fihi masalahu, watu hawa wawili walikuwa ni watu wema, kidogo imani imo nyoyoni mwao. Waliyaqina, halafu walikuwa wanayaqini, imani yao kwenye dini ni nzuri, wanakubaliana na mtume wao. Wengine wameungana na Masi, hawa wawili wako pamoja na kiongozi wao mtume wa Allah Musa alayhi salam. Kwa hiyo watu wawili wakajitokeza kumsaidia Nabii Musa, kuwanasihi wenzao. Wakawaambia hao watu wawili, wakawaambia wenzao, udkhulu alaihimul baba, jamaa zetu, hebu ingieni katika nchi hii. Amri inatoka juu kwa Allah, imekuja kwenu kwa kupitia mtume wake, tekelezeni. Udkhulu alaihimul baba, ingieni kwenye milango mikuu ya kuingilia kwenye mji huu. Fa idha dakhaltumuhu, mukiingia kwenye huo mji au kwenye hiyo nchi, fa innakum ghalibun, hata kama watapinga wenyewe, nyinyi mtashinda. Msaada wa Allah uko pamoja na mtume wake na wafuasi wake, mtashinda tu, hapana vita hapa, ni maamuzi tu baada ya imani. Ingieni kwenye milango ya mji, mkishakubali kuingia nyinyi mtakuwa ni washindi. Lililokusudiwa lazima litatimia, madam Allah ndo kapanga hivi. Qala lahum, hao watu wawili wema waliwaambia ndugu zao, la yahulannakum idhama ajsamihim, yasikutisheni maumbo yao makubwa, ukubwa wa miili yao usikutisheni.
Fa ajsamuhum azima, miili yao kweli ni mikubwa. Wa qulubuhum dhaifa, lakini nyoyo zao dhaifu, kwa sababu hawa watu hawana imani, kama tulivyopita kwenye sura ya 4, Suratu Nisa, kwenye aya za wanafiki. Allah amesema walan yaj'ala Allahu lilkafirina ala almu'minina sabila. Tangu dunia imeanza mpaka itakwisha, Allah hajajalia kwa makafiri kuwapa njia ya kuwadhuru, kuwamiliki waumini, ikiwa watakuwa ni waumini kweli. Ukiwa pamoja na Allah, Allah ndo anakuwa msaidizi wako. Kwa hiyo mnatishika na miili yao mikubwa, lakini nyoyo zao dhaifu. Nyinyi mna ukubwa wa imani, nyoyo zenu ni imara, ni kubwa, mtawashinda tu. Fa idha dakhaltum alaihim baba almadina, nyinyi mkijitokeza tu kwenye lango la kuingia mjini, ghalabtumuhum biidhnillahi, mmeshawashinda hawa watu kwa idhni ya Allah. Kwa hiyo twende kiimani zaidi, Allah atakuwa yuko pamoja na sisi. Tukishaingia tu kwa amri ya Allah, hawa watu watakuwa wadogo kwetu, tutawashinda. Na msiingie kwa kutegemea nguvu zenu au ujuzi wenu. Wa ala Allahi fatawakkalu, ingieni kwa kumtegemea Allah. Humtegemea Allah in kuntum mu'minin, kama nyinyi ni waumini kweli. Nyinyi waumini, watu mna dini, mko chini ya uongozi wa Mtume, amri inatoka kwa Mola wenu, vipi mshindwe kuitekeleza? Kama ni waumini kweli, ingieni katika mji, mkiingia mtashinda biidhnillah. I'tamidu ala Allah, mtegemeeni Allah, fa innahu nasirukum, Allah ndiye anayewanusuru waumini, atakupeni nusra. In kuntum haqqan mu'minin, ikiwa nyinyi ni waumini kweli, mtegemeeni Allah, tekelezeni amri yake. Watu wawili wamemsaidia nabii wao kuwanasihi wenzao wana wa Israeli, lakini nasaha hazikusaidia, zimegonga mwamba. Qalu, wakasema wana wa Israeli, raia na wale viongozi wao wa kikabila, ukiwatoa hao wawili, wengine wote walikuwa shauri moja. Qalu, wakasema, ya Musa, ewe Musa, inna lan nadkhulaha abadan, maamuzi yetu ni haya, sisi kamwe hatuingii kwenye ardhi hiyo. Maadamu fiha, madamu wenyewe wamo, hatuingii ikiwa wenyewe wamo kwenye mji wao. Kama wewe unang'ang'ania tuende, unaliona hili jepesi, fadhhab anta wa rabbuka faqatila, huko ni vita tu, wenye miji yao hawakubali, wamejipanga kiulinzi, alafu wao wababe wa vita. Fadhhab anta wa rabbuka faqatila, nenda wewe na Mungu wako mkapigane. Kama unaona hili ni jepesi, wewe Musa na Mungu wako nendeni mkapambane na hao watu. Inna hahuna qaidun, sisi tunakaa hapa kusubiri hiyo vita itakavyoishia. Tumekaa hapa, mkeshashinda njoo utuchukue, tutakwenda. Jeuri. Hivi ndivyo walivyoamua wana wa Israeli wakiwa chini ya mtume wao Musa alayhi salam. Wa hadha ifratun fil isyani, huu ni uasi uliopindukia mipaka. Yani amri inatoka kwenye aya ya kitabu cha Allah, anaisoma nabii wao mtume wa Allah, halafu watu wanaikataa, sema kwa hili la. Kama unapenda we kupigana, nenda we na huyo Mungu wako mkapigane, mkeshashinda sisi tuko hapa tumekaa, utakuja kutuita, utatuchukua tuende. Wa hadha ifratun fil isyani, huku ni kupitiliza mipaka katika uasi, wameasi kupita mipaka. Wa ma'a su'il adabi, pamoja na adabu mbovu, maana wako chini ya kiongozi wao mwenye kuheshimika, lakini wanamtofukia adabu kama hivi. Biibaratin taktadhi al-kufra, wanamjibu mtume wao maneno yanayotafsiri ukafiri, kwamba amri hiyo ya Mungu wako Na wewe uliokuwa na ujasiri wa kuibeba ukaja ukatuamrisha, tunaikataa. Wameikataa amri ya mtume wa Mungu inayotoka kwa Allah mwenyewe. Kwa hiyo hii lugha walioitumia inaakisi ukafiri, wamekufuru. Walistihanati billahi wa rasulihi, pia wamemdhalilisha Allah mwenyewe na mtume wake. Wamemtafsiri kama anakwenda kuwaulisha hivi, kama maamuzi yake ya kijinga labda, ihana. Wamemdhalilisha Allah wa rasuli, Allah na mtume wake. Wa aina haulai min sahaba al-abrar, hawa masahaba wa Musa utawafananishaje na masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallama? Alladhina qalu, masahaba wa mtume walishapigana vita, wamejeruhiwa, wamechoka, taabani, wakaambiwa na mtume wao, tuwafuate hawa washindani, hawa ninavyowajua hawaendi mbali, watarudi. Washachoka, wana majeraha, wako wachache, wanaambiwa tuwafuate nyuma ili wajue bado tuna nguvu. Kitendo cha kuwafuata kitasaidia watishike, waende wasirudi tena. Tukikaa tusipowafuata watakwenda kugeuza wale masafa si marefu warudi. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama wao walijibu tofauti na walivyojibu masahaba wa Musa wana wa Israeli. Masahaba wa Mtume walijibu, lasna naqulu laka, sisi hatutokujibu kama qalat banu Israila, kama walivyojibu wana wa Israeli kumjibu mtume wao. Walakin naqulu, lakini sisi tunasema, walakin naqulu laka, lakini sisi tunakuambia ewe mtume wetu, idhhab anta wa rabbuka faqatila, nenda weye na Mola wako katika mapambano, inna ma'akuma muqatilun, tutapambana na nyinyi. Yani tunaenda kwenye mapambano kwa kutekeleza amri ya Allah chini ya uongozi wa mtume wake ambaye ndoye. Wale wamekataa, hawa wamekubali. Allah kapenda jawabu ya masahaba wa Muhammad, lakini kachukia jawabu ya masahaba wa Musa. Qala Nabii Musa sasa akishakataliwa, alichokihamasisha hakikuzaa matunda, afanyeje? Qala, akasema Nabii Musa alayhi salam, rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi. Kaelekea kwa Mola wake alikotumwa, akamwambia, Rabbi, ewe Mola wangu, inni la amliku illa nafsi wa akhi, mimi sina uwezo wa lolote zaidi ninayoiweza ni nafsi yangu na huyu ndugu yangu Harun. Ndugu yangu ninaimiliki nafsi yake, hawezi kunigomea kwenye chochote nitakachomwamrisha. Hawa wengine waja wako siwawezi, ndo unaona hii hali yao. Kwa hiyo kwa hapa nilipofikia, Mola wangu, inni la amliku, mimi similiki chochote, yani siwezi jengine lolote kwa watu wako hawa, illa nafsi wa akhi, ila hapa namiliki nafsi yangu na ya ndugu yangu Harun. Kwa hiyo kama kuna agizo utatuagiza sisi wawili, tutalipokea agizo lako. Hawa waja wako hawasikii chochote, jawabu zao ndo hizo. Fafruq bainana wa baina alqaumi alfasiqin, Mola wangu ninakuomba ututenganishe. Fafruq, farikisha, farakanisha, bainana wa baina alqaumi alfasiqin, baina yetu sisi, mimi na ndugu yangu, na hawa watu wahuni waasi. Hawatusikii, hawafahamishiki, hawaamrishiki. Sasa waja wako hawa mimi siwawezi, naiweza nafsi yangu tu, chochote utakachonituma nitafanya, na naiweza nafsi ya ndugu yangu Harun, lakini hawa waja wako sina mamlaka nao, siwawezi. Yani maana yake maneno hayo, qala Musa, amesema Nabii Musa, hina dhaka, baada ya kupata jawabu hiyo kutoka kwa watu wake anaowaongoza, mu'tadhiran ila Allahi, anatengeneza udhuru kwa Allah. Allah, nimejitahidi na juhudi yangu umeiona, lakini juhudi yangu haikuzaa matunda. Mutabarrian min maqalati sufaha, alikuwa anajiepusha mbali asije akahusishwa na maneno walioyasema watu wake wapumbavu, kwamba mimi sijaungana nao mkono, sijashabikia walichojibu, lakini jawabu yao umeisikia. Mimi na ndugu yangu ndo ninamudu, lakini hawa wengine hawa si mudu chochote. Ya Rabbi la amliku qaumi, Mola wangu mimi siwamiliki, sina uwezo wa kuwapeleka watu wangu kwenye lile ambalo mimi nataka. Watu wangu hawaamrishiki. La amliku illa nafsi wa akhi, mamlaka ya kutekeleza utakachotaka nathibitisha yako kwangu mimi na kwa ndugu yangu Harun. Fafsil bainana, basi ninakuomba Allah upambanue baina yangu mimi na ndugu yangu, wa baina alkharijina an taatika, na baina ya hawa ambao wametoka katika utiifu wako, hawa waliokataa kukutii, sisi tumekubali kukutii, tubaidishe. Kama kwamba kwa lugha ya kisasa mtu kama anataka kujiuzulu, kazi imekuwa ngumu, atangaza kujiuzulu. Tutenganishe baina yetu na baina ya hawa watu waliokuasi, bihukmika aladil, kwenye maamuzi yako ya uadilifu. Usije ukatuhukumu sote tuna maamuzi mamoja, hapana. Tuhukumu kwa uadilifu. Si wengine hatujapinga, tunakubali, na waliokataa unawajua. Kwa hiyo fanya uadilifu wako ututenganishe baina ya tuliokubali na waliokataa. Allah akafanya maamuzi. Allah subhanahu wa ta'ala akafanya maamuzi baada ya jeuri hiyo. Qala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, fa innaha muharramatun alaihim, sasa nshafuta maamuzi yangu, simewaelekeza wakaishi nchi hii, nafuta maamuzi yangu, hiyo ardhi sasa nimewaharamishia, basi tena wasiende. Fa innaha, hakika ya nchi hiyo niliyowaandikia waende, muharramatun alaihim, nimewaharamishia, basi wasiende tena. 40 sanatan yatihuna fil ardi, kwa muda wa miaka 40 watakuwa na adabu ya kuishi majangwani, watatangatanga majangwani, mahala ambako hakuna majengo, hakuna kilimo, hakuna chochote, ndo hawataki kwenda kukaa kwenye nchi eti kama watu. Kwa hiyo wakapewa adabu ya kutanga majangwani kwa muda wa miaka 40. Miaka 40 ni kipindi umri wa mtu tangu kuzaliwa mpaka kufikia ashuda, akili yake ikatengamaa. Kwa hiyo kwenye kundi hili kuna watu wa hafidhina, misimamo yao ndo hiyo migumu, labda kitakachozaliwa huko majangwani, maana ndo wako na familia zao, mifugo yao na kila kitu. Labda kitakachozaliwa huko majangwani inategemewa baada ya miaka 40 kutapatikana new generation. Ndo hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Itakuwa inaamrishwa, inaamrishika, itakuwa kidogo ina muogopa Muumba. Wakapewa adabu ya kutanga majangwani kwa muda wa miaka 40. Istajaba Allahu duaahu, Allah alijibu dua ya mtume wake Musa, kumwambia hebu fanya maamuzi ya uadilifu baina ya sisi tulokubali na hawa waliokataa. Maamuzi ya uadilifu ya Allah yakaja hayo. Basi hawana nchi ya kuishi hawa, watakaa majangwani kwa muda wa miaka 40. Lakini na nabii wao Musa ndio yuko pamoja nao, na yeye atakuwa na watu wake majangwani. Waaqabahum fitaihi, Allah akawapa adhabu ya kutangatanga majangwani bila ya nchi, hawana nchi wanayoishi. 40 sanatan, kwa muda wa miaka 40. Wal maana, na maana Ya agizo hili la Allah, kawafutia agizo lake la kwanza, wakaishi kwenye ardhi takatifu. Akatoa agizo la pili, watakuwa wanaishi majangwani. Qala Allahu li Musa, Allah alimwambia mtume wake Musa, innal arda almuqaddasata, ile ardhi tukufu niliyowapangia wakaishi, muharramun alaihim, sasa nimefuta maamuzi yangu, nimewakatalia wasiende tena. Muharramun alaihim dukhuluha, kuingia kwenye nchi ile sasa nimefuta, nimewaharamishia, hawatakiwi tena kuingia huko. Hata wakikubali sasa hivi basi nishafuta maamuzi yangu. Muddata 40 sanatan, hawatakiwi waingie humo kwa muda wa miaka 40. Yatihuna fil ardi, miaka 40 yote watakuwa wanatangatanga tu katika ardhi, majangwani majangwani. Wala yahtaduna ila alkhuruji minha, hawatapata mwelekeo wa kutoka kwenye adhabu hiyo, wataishi hivyo kwa muda wa miaka 40. Fala ta'sa ala alqaumi alfasiqin, usiwahuzunikie, usiwasikitikie hawa watu waliofanya uhuni kama hivi. Weye Mtume, la ta'sa ala alqaumi alfasiqin, maana yake la tahzan alaihim, usiwahuzunikie, hili wanastahiki, hii ni maamuzi stahili kwao. La tahzan alaihim, isikupate huzuni kwa watu hawa. Fa innahum fasiqun, kwa sababu hawa watu ni wahuni, waasi, wameasi amri halali ya Mola wao. Mustahiquna liliqabi, wanastahiki adabu. Kwa hiyo hii ndo adabu yao. Qala fi tashili, mufassir aliandika tafsiri ya tashili kwenye aya hii kasema, ruya, ilisimliwa katika nukuu za kihistoria, annahum kanu yasiruna al-laila kulla, walikuwa hawa wana wa Israeli usiku kucha wanatembea. Usiku ndo inakuwa jua hakuna, kwa hiyo wao ndo wanatembea usiku. Fa idha asbahu, ikiingia asubuhi, wajadu anfusahum fil mawdi'i alladhi kanu fihi, wanajikuta pale walipoondokea jana ndo hapo. Labda hiyo usiku wanaenda, huenda wakakuta mahala pazuri pa maisha. Wanaenda usiku, mashariki ikianza kuangaza, asubuhi kukichomoza, wanajikuta wako pale pale walipoondokea jana. Hiyo ndo adabu yao kwa muda wa miaka 40. Allah aliwapa adabu hiyo. Kuna faida kidogo katika maneno haya. Alfaidatul ula, faida ya kwanza, innama sumiyatil ardul muqaddasatu ay mutahhara. Hiyo ardhi walioambiwa waende mwanzo imeitwa muqaddasa, maana yake ni ardhi tukufu au takatifu, lisukani al-anbiya, lisukna al-anbiya, kwa sababu yalikuwa ni makazi ya manabii. Allah ameleta hapo kwenye ardhi hiyo, kwenye eneo hilo manabii wengi. Kwa hiyo wakaishi watu kwa muktadha wa imani ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo pamekaliwa na manabii wengi ambao almutahharina fiha, manabii wasafi waliompwekesha Allah kwenye eneo hilo. Fashurifat, pakatukuzwa pahala hapo, watuhirat bihim, pakafanywa ni mahala tohara, kwa sababu waliishi watu tohara na wakasimamia vizazi vyao kwenye dini tohara. Fadharfu taba bilmadhrufi, mazingira yenyewe yakaonekanwa ni mazuri kwa sababu ya wale waliokuwa wanayatunza mazingira. Mara nyingi Allah akiisifu ardhi, haisifu ardhi kwa sababu ya uzuri wake au miti yake au majengo yake. Ardhi husifiwa kwa sababu ya uzuri wa wanaoishi juu ya hiyo ardhi. Na pia ukisikia Allah anailani ardhi, hailani ardhi hii na miti yake na majengo yake.
Laana huwa ni kwa sababu ya watu wanaokaa kwenye ardhi hiyo. Kwa hiyo imeitwa ardhi tukufu kwa sababu ni ardhi iliyokuwa ina maadili, imekaliwa na watu wema kwa muda mrefu. Hiyo ndo faida ya kwanza kwenye maneno tuliyosoma. Athania, faida ya pili, qala ba'dul arifin, wamesema baadhi ya wasomi, watu wenye kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala, li baadhi alfuqaha. Kwa hiyo kuna msomi mmoja alimwambia mwanafikihi mmoja, faqihi mmoja, aina tajidu fil qur'ani anna alhabiba la yu'adhibu habiba. Mmoja mwenye kumfahamu Allah kamuuliza faqihi, mwana wa chuoni, mtaalamu wa fiqh, kamuuliza hivi, aina tajidu fil qur'ani, katika kusoma kwako Qur'ani, wapi kwenye Qur'ani umekuta anna alhabiba la yu'adhibu habibahu, kwamba mpenzi hamuadhibu mpenzi wake? Kuna sehemu yoyote kwenye Qur'ani ambayo umekuta hii, hata kama haikuandikwa directly, umepata kukuta mafuhumu ya kwamba mwenye kupenda hawezi kumwadhibu mpenzi wake anayempenda? Wapi kwenye Qur'ani umekuta? Fasakata, aliyeulizwa mtu wa fiqhi akanyamaza kimya, kama anatafuta jawabu. Walam yarudda alaihi, hakumjibu chochote. Aliyeulizwa hakupata jawabu ya kumjibu muulizaji. Fatala alaihi hadhihi alaya, akamsomea aya hii, akamsomea aya hii, qul falima yu'adhibukum bidhunubikum, sema kwa nini anakuadhibuni kwa sababu ya makosa yenu. Tulipita katika hizo aya za nyuma hapo aliponukuu Allah maneno ya watu wa kitabu, waqalat alyahudu wan nasara, wamesema Mayahudi na Wakristo, wafuasi wa Taurati na Injili, wamesema nahnu abnaullahi wa ahibauhu, sisi ni watoto wa Allah na ni vipenzi vyake. Allah anatupenda. Allah akasema qul, anamwambia mtume wake Muhammad, waambie hao wanaojidai ni wapenzi wangu, wanangu, waambie au waulize, falima yuadhibukum bidhunubikum, kwa nini kama nyinyi ni wanawe na wapenzi wake, mbona huwa anakupeni adabu kwa sababu ya makosa yenu? Kwa hiyo katika Qur'ani hawa ni wapenzi, lakini wanaadhibiwa na mpenzi wao. Mmefahamu eh? Faida ile. Wanadai wapenzi wa Allah, na ndiko kama aya zinavyosema, Allah amekufadhilini sana nyinyi juu ya walimwengu wengine. Kweli wamefadhilishwa, lakini Allah anawaadhibu kwa sababu ya makosa yao. Kwa hiyo mpenzi akimisbehave anaadhibiwa na mpenzi wake. Fa fil ayati dalilun ala anna almuhibba la yu'adhibu habibahu. Katika aya hii kuna dalili ya kwamba anayependa huwa hamuadhibu mpenzi wake. Ukiona kamuadhibu, mapenzi yameharibiwa, hata kuwa mpenzi wake tena. Dhakarahu Ibn Kathir, kisa hichi amekitaja Ibn Kathir. Ukiwa mpenzi haswa, innal muhibba liman yuhibbu mutia, mtu mwenye kupenda anakuwa mtiifu kwa mpenzi wake. Hasa hawa wanadai ni vipenzi, si watiifu kwa mpenzi wao. Kwa hiyo walipoondosha utiifu wakastahiki kupewa adabu, punishment. Kwa leo inshallah tutaishia hapo, lakini narudia tena kama dasturi tafsiri ya neno kwa neno. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Wa idh qala Musa liqaumihi, kumbusha Muhammad katika kitabu hiki cha Qur'ani, Musa aliposema na watu wake. Wasomee watu wako stori hii. Musa aliposema na watu wake, Anawahutubia, ya qaumi, enyi watu wangu, udhkuru ni'matallahi alaikum, kumbukeni neema za Allah alizoneemesha kwenu, mumshukuru na msimkufuru. Idh ja'ala fikum anbiya, kwanza Allah amejalia kwenu, katoa manabii wengi, hiyo ni ofa mmepewa. Waja'alakum muluka, na Allah amekujalieni nyinyi kama wafalme. Pia kwenye Banu Israili wametoka wafalme wengi wakubwa kama kina Daudi na Suleimani na wengineo. Wa atakum ma lam yu'ti ahadan min alalamin, halafu Allah amekupeni nyinyi fadhila hajawapa walimwengu wengine kama alivyokupeni nyinyi. Ya qaumi, enyi watu, udkhulu al-ardha al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum, munaagizwa muingie kwenye ardhi tukufu ambayo Allah kakufaradhishieni, kawaandikia muingie humo, kwa malengo ya kwamba nyinyi ndo watu mnao maadili, mkawafundishe watu wa pale maadili, mkalinganie dini. Wala tartaddu ala adbarikum, musirudi nyuma kwenye visigino vyenu. Kurudi mtu kwenye kisigino chake ni kwamba alikuwa anaelekea kaskazini, akaghairi akarudi nyuma kule kaskazini, akakupa mgongo. Kama alikuwa kwenye makosa, kaelekezwa kwenye haki, ile haki akaiona mbaya au ngumu, akaiacha, akarudia kule kule kwenye makosa, ndo kurudi ulikotoka. Kwa hiyo mnaambiwa muende huku, musikatae. Fatanqalibu khasirin, mkikataa amri hiyo mtakuja kugeuka ni watu mliokula hasara. Allah hagomewi, tekelezeni. Qalu, wakasema watu wake, ya Musa, ewe Musa, inna fiha qauman jabbarin, huku unakotuelekeza twende kule wenyewe wababe, ile nchi ina watu wababe. Wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha, na sisi hatwendi mpaka watoke wale. Na kutoka kwao ni kwamba waridhie sisi kuingia bila ya mapigano, wasituonyeshe nyuso ngumu. Fa in yakhruju minha, kama watatoka, fa inna dakhilun, sisi tutaingia. Waingie tu freely, wasipate obstruction yoyote. Qala rajulani min alladhina yakhafuna an'ama Allahu alayhima, wakasema watu wawili katika wana wa Israeli ambao wanaogopa kukorofisha neema za Allah walizoneemeshwa nazo. Watu wanaomuogopa Allah wawili wakamsaidia mtume wao, wakasema udkhulu alaihimul baba, ingieni kwenye milango ya kuifikia mjini. Miji ya zamani ilikuwa inajengewa fensi, kwa hiyo kuna milango maalum ya kuingia mjini, njia maalum za kuingia mjini. Ingieni tu kwenye mageti makubwa ya kuingia. Fa idha dakhaltumuhu, mukiingia, fa innakum ghalibun, nyi mtashinda. Nyinyi mko pamoja na Allah na mko pamoja na mtume wake, mtashinda. Wa ala Allahi fatawakkalu, na mukienda huko mumtegemee Allah. In kuntum mu'minin, kama nyinyi ni waumini kweli. Musende tu kwa akili za vichwa vyenu, mtegemeeni Allah. Qalu, wana wa Israeli wakasema, inna lan nadkhulaha ya Musa, ewe Musa, inna lan nadkhulaha abadan maadamu fiha, sisi wakati wote ambao wenyewe watu wa nchi hii wamo, sisi humo hatwendi, hatuingii. Fadhhab anta wa rabbuka faqatila, kama unaona ni rahisi nenda we na Mungu wako mkapambane. Inna hahuna qaidun, sisi tumekaa hapa tunakusubirini, tunasubiri ushindi wenu. Qala, Nabii Musa akasema, Rabbi, ewe Mola wangu, inni la amliku illa nafsi wa akhi, mimi similiki chochote kwa watu wako hawa, ninachomiliki mimi ni nafsi yangu na ndugu yangu Harun. Haruna ninamuweza, lakini hawa watu wako siwawezi. Fafruq bainana wa baina alqaumi alfasiqin, basi tenganisha baina yetu sisi tulokubali na hawa waliokataa, usituhukumu hukumu moja.
Utenganishe. Qala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, fa innaha muharramatun alayhim, sasa hiyo ardhi niliyowaandikia imeharamishwa kwao, wasiende tena. 40 sanatan yatihuna fil ardi, kwa muda wa miaka 40 watakuwa wanatangatanga katika ardhi, majangwani, hawana nchi ya kuishi. Fala ta'sa ala alqaumi alfasiqin, na wewe Mtume usiwasikitikie watu wahuni. Hii ndo adabu yao na wataitekeleza. Isikupe pain adabu waliopewa, wanastahiki hii adabu. Kwa hiyo ndo hii sababu ikawa ya kukaa majangwani kwa muda wa miaka 40. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.